Na kama unajiunga nasi hivi sasa tena, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya. Tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa wakati huu tuna mgeni wa aina yake hapa studio leo. Unajua siku ya Jumapili patakuwa patochi pale Uwanja wa Taifa, Watanzania tukiwa na ari kubwa sana, tukiwa na hamasa kubwa kwamba tutaendelea kufanya vizuri sana. Taifa Stars itacheza na nchi ya Sudan katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza Kombe la Dunia itakayofanyika kule nchini Qatar. Sasa leo tuna mgeni wa aina yake hapa studio. Mgeni huyu ama kwa hakika ndiye mhamasishaji mkubwa. Karibu sana. Goli. Asante sana. Mambo yako vipi? Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nimekuambia nakuletea mgeni wa aina yake na hii ni kutokana na hiyo siku ya Jumapili patakuwa hapatoshi pale katika Uwanja wa Taifa. Huyu ni anajulikana kama Ikuzi Kicheko. Yeye ni mhamasishaji wa masuala mbalimbali ya kijamii. Habari za asubuhi.
Si salama kaka.
Kulikoni? Naonekana mara nyingi nimekuona ukivaa nguo hizi, ndio mtindo wako?
Ya, ni mtindo wa kizalendo kwanza, kwa sababu hatujana na vazi la taifa kwanza. Kwa hiyo tunatumia mavazi ambayo yapo katika makabila ya hapa nchini kwetu, ambao pia ni utamaduni wetu. Kwa hiyo tunahudumisha utamaduni wetu.
Hili vazi umebuni mwenyewe?
Hapana, ni vazi ambalo linavaliwa na kabila la Wahadzabe. Wahadzabe kutoka Manyara, ukanda huu wa Manyara, wa Ziwa Nyasa, wanavaa hivi.
Na ndio imekuwa sasa utamaduni wako sasa hivi.
Hivi.
Kwa sababu mara nyingi nimekuona ukiingia katika mambo haya ya uhamasishaji ukiwa umevaa hivi.
Kwa sababu ni uzalendo.
Ni uzalendo.
Na ninaona kwa hivi inakuwa ni rahisi zaidi kufikisha ujumbe ambao nataka kufikisha, hasa katika masuala ambayo nafanya ya uzalendo.
Tofauti na shughuli nyingine ambazo umekuwa ukifanya, kwa nini hasa umeamua kujikita katika masuala haya uhamasishaji?
Kwa sababu mimi kama kijana, tunakutana na vijana wengi, hamna ambaye anaweza kujivunia Utanzania, ni wachache. Wengi tumekuwa tukipenda, wakipenda hizi nani za huko ughaibuni, wanapenda zile mila zao. Ukiangalia unapenda mila ya kizungu, mzungu naye anakuja huku, analipia hela nyingi, anakuja kujifunza mila ya huku kwetu, yeye ndiye nayo kule kwao. Kwa hiyo nikaona kuna tatizo hapa, anatakiwa apatikane mtu wa kuweza kuokoa.
Ni aghalabu sana kijana kuvaa kama hivi afu akapita katikati ya miji, watu wanakuchukuliaje?
Kwa mwanzoni walikuwa wananishangaa sana, lakini baada ya ile hadi Mheshimiwa Paul Makonda kutambua uwepo wangu, nadhani hata Watanzania wengine sasa wakawa wameshatayari sasa kujua na ule umaarufu watu kukufahamu. Sasa hivi watu wanaona kitu cha kawaida na wengi wanajivunia mimi kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kuna shughuli nyingine ambayo unafanya?
Shughuli nyingine ambayo nafanya ipo, nimekuwa ni balozi wa makampuni kadha wa kadha, nashukuru Mungu. Lakini hasa hasa sana nafanya shughuli za uzalendo katika jamii pamoja na nchi yangu katika timu ya taifa na masuala mengine ya kusaidia jamii.
Bwana Ikuzi, inawezekana leo ndo kwa mara ya kwanza mtu mwingine akawa anakuona hivi sasa. Bwana Ikuzi ni nani? Historia yake kwa ufupi, labda watu wangependa waifahamu.
Ikuzi kwanza ni kijana Mtanzania tu, mimi ni Mtanzania kama Watanzania wengine, ambaye safari yangu ya kuweza kufika mpaka watu kuweza kunitambua ilianzia katika AFCON. Kipindi cha AFCON ambapo nilitoka Manyara nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamasisha timu yetu ya taifa kwenda kufuzu kwenda AFCON. Niliingia mtaani nikazunguka, nikatoka huko nilikotoka sikuwa na nauli mpaka nafika hapa kwa hali ya shida.
Ulitoka kwa mguu?
Umeona, nilikuwa katika hali ya shida, lakini mpaka nikafika hapa nikahamasisha. Mheshimiwa Makonda namshukuru sana, Mungu ampe maisha marefu. Aliweza kuniona pia, akaweza akanishika mkono hadi kipindi pia cha Serengeti Boys, kipindi cha AFCON ile under 17. Marehemu pia Mzee Mengi pia naye aliweza kunishika mkono japokuwa haikusemwa tu, lakini pia aliweza kunishika mkono. Mungu naye pia mlaze mahali pema peponi kule. Umeona, safari yangu ikaanzia pale. Kwa kipindi kile sikuwa na ndoto yote kwamba nitakuja kuwa maarufu, lakini baada ya ile watu wengi kuhusu ambacho nimekifanya, nikajikuta nimepata na ni jamii kunijua sasa. Sikupanga kwamba nitaendelea kufanya, lakini msukumo wa jamii ilivyokuwa nikabidi niendelee sasa kufanya. Kama kuna kampeni ambayo nilikuwa nafanya kusaidia watu ambao wako vijijini, tumekusanya nguo zipo kwa ajili ya watu vijijini ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Sasa hapo sasa Mungu akafungua neema, sasa kuna makampuni kadha wa kadha Yeah, anafanya nayo kazi.
Unafanya nayo kazi.
Kwa hiyo nashukuru.
Umaarufu wako kutoka kwa mguu, kutoka kijiji gani? Umetoka kijiji gani?
Ni Manyara Haydom.
Kutoka Manyara kwa mguu mpaka kuwa maarufu hivi sasa. Umaarufu wako unakupa changamoto gani?
Changamoto kwanza ni kwamba unafahamiana na watu wengi, kitu ambacho sio kibaya. Tunafahamiana na watu wengi wengi. Kuna mtu ambaye anakufahamu afu humjui. Nyingine ni binadamu, unakuta wewe unawahi sehemu. Mara nyingi mimi napenda kutembea. Asili unapokuwa unatembea, kuna mwingine anafikiria mawili kwamba huyu na yeye sasa hivi unajua kila mtu sasa hivi ana tosi lake. Mwingine anajua kwamba huyu una hela nyingi. Unajua zile. Ah, sasa huyu bwana mbona hivi ana hela kwani anatembea? Kwani asipande tu usafiri? Umeona? Sasa nyingine ile na saa nyingine huwezi kumpita mtu ambaye anakufahamu. Inabidi usimame. Sasa ile saa nyingine unakuta unachelewa unapoenda au ukimpita nyingine anaweza kujisikia vibaya, unajua. Labda tuna ile watu wanakujua wengi, kuna wengine pia kila mtu anakuwa anaongea la kwake hivi na hivi. Sasa zile mimi nilikuwa sijajizoea mara ya kwanza, zilikuwa zinanipa changamoto kidogo.
Pale tunaposhinda unakuwa unafurahi sana, najua unakuwa na furaha mpaka wakati mwingine unapitiliza, na tunapofungwa unajisikia.
Mimi kwanza kwa mfano mechi ambayo ilipita ile ya kufuzu ya hatua ya makundi ya Taifa Stars, tumeanza tumeongoza goli moja, baadaye wakarudisha wale jamaa. Uwanja mzima nilikuwa nikiendelea kushangilia, sasa watu wakasahau kuona kwamba tuone sasa tuendelea kuhamasisha, kwa sababu kabla tujashinda mimi na tabia kuzunguka uwanjani kama kawaida, nikipuliza kipenga changu mara nne na watu wanajua nikipuliza cha kwanza, pep, cha pili, cha tatu, ni uwanja mzima unanyanyuka. Sasa nilipofungwa watu wakakata tamaa kabisa, watu wote wakakaa, akawa hamna ambaye hata anashangilia. Nikasema hapa inahitajika ni nguvu, hawa wakitulia hata uwanjani kule watajisikia vibaya. Nilizunguka mpaka nilijikwaa, huu mguu ulikuwa umeumia, lakini nijitahidi. Watu bado wakawa paka wananichingaa, sema huyu jamaa ni kichaa, mbona tumefungwa afu bado anatuhamasisha tushangilie. Mpaka watu wakapata nguvu tena upya, wakaanza kushangilia mpaka dakika ngapi kile, naambia tunashinda, tupo kwetu, tunashinda, tunashinda. Mwingine ananishangaa, tunashinda, ambia tunashinda, shangilia. Nashukuru Mungu watu wakapata moyo wakaendelea kushangilia na tukaongoza. Kwa mpaka tukashinda. Mimi goli kwanza sikushangilia, mimi nilikuwa nalia kwa furaha. Sababu yani ni kwanza ni furahi sana, ni sana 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 sana.
Furaha iliyopitiliza ile. Sawa sawa. Jumapili kutakuwa kuna mechi kubwa. Unatoa wito gani kwa Watanzania na wale watu ambao mashabiki wa mpira?
Cha kwanza kabisa kwamba sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania wazalendo. Tuweke mbali uklabu, tuweke mbali Mtibwa, Usimba, Uazam. Sisi tunaungana kama taifa moja. Tunaungana, tuna timu moja tu ambayo ni imara, ni Taifa Stars. Tunapoenda kiwanjani, hatuendi kuangalia mechi, tunaenda kushangilia ushindi. Kwa hiyo jitahidi unapofika uwanjani, shangilia, shangilia. Ile atafanya tu na wengine anafanya ikiunganika sauti kubwa sana inawapa kule nguvu.
Inawapa nguvu wachezaji.
Tutashinda. Ni ama kitu kizuri sana kwa sababu sasa hivi dunia nzima inatuangalia.
Sawa sawa.
Dunia nzima inaangalia kwa sababu tuna historia ya kwamba tupotezi mechi nyumbani. Kwa hiyo hiyo historia tusiharibu. Tusiharibu. Yaani nilikuwa naangalia juzi YouTube zile. Kati ya nchi ambazo zina hamasa sana kwao, wakiwa kwao. Na sisi tupo pia. Kwa hiyo tuna historia.
Nchi gani inaongoza kwa hamasa?
Kwa hamasa hawajaweka kwamba namba moja, lakini wameziweka tu vile vipengele. Umeona? Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki sisi ndio wa kwanza. Tuna hamasa sana ukiwa nyumbani, tunashangilia sana. Kwa hiyo hii nani yetu tusiharibu, tuingie mpaka kwenye viwango vile vya FIFA vya washangiliaji wakiwa nyumbani.
Naona wenzetu kule wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hasa zile mechi za England zile, watu wanashangilia sana.
Lakini pia ningeshauri kwenye hivi vyama vya michezo kwa washangiliaji kama wahamasishaji, iwepo kuna kipaumbele angalau, kwa sababu wale wenzetu kwanza wanajipanga, unajua. Wanajipanga, kitu kitajulikana ni nini. Kuna staili wanatunga hadi staili za ushangiliaji. Mimi staili zangu nashukuru Mungu tu kwa sababu watu wanakuwa ni wepesi kwanza hata kuzikariri. Lakini hamna ile kwamba kwa mfano ile hamna ile cha kwamba unahamasisha. Kwa mfano kabla ya mechi kuna wenzetu tunaona wako uwanjani pale wanahamasisha, mechi ikianza anapanda juu. Lakini kwa hapo kwetu ukipita huko chini utapigwa virungu. Sasa inakuwa haipendezi.
Imekuwa haipendezi. Kwa hivyo unahamasisha watu watoke wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili.
Wajitokeze kwa wingi sana kwa sababu tunaenda kushangilia ushindi.
Matumaini ni kushinda.
Ni kushinda, hatuwezi kupoteza nyumbani.
Hatujawahi kupoteza nyumbani.
Nyumbani ni ushindi. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana. Waje kushangilia, sio kuangalia mechi.
Sawa sawa.
Asante bwana Ikuzi Kicheko. Kama jina lake hivyo ndo una jina lingine au ndo ili Ikuzi Kicheko?
Ni hilo hilo tu.
Kwa sababu mtu akikuita hivi anaweza kusema hili jina lake la kisanii bwana.
Ni jina hilo hilo.
Jina lako ni Ikuzi Kicheko.
Kicheko.
Shukrani. Huyu ni mhamasishaji wa masuala ya mbalimbali ya kijamii ambaye anatuhamasisha na sie siku ya Jumapili tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunaisapoti timu yetu ya Taifa Stars itakapocheza katika uwanja ule wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na umeona namna yake ya staili hiyo ya kuhamasisha. Hebu nimpe sekunde chache ahamasishe tena kidogo. Umeona mambo hayo sasa? Umeona mambo hayo? Hayo ndo mambo yenyewe sasa bwana Ikuzi Kicheko. Staili yake hiyo ya kuhamasisha Watanzania katika kuhakikisha basi mambo yanakwenda vizuri panapokuwa na jambo, na hasa pale Taifa Stars inapocheza basi inakuwa burudani isiyokuwa na kifani. Asante sana kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa. Sofia Kilumanga ananivuta shati, ananiambia Jamali, muda wangu sasa huu wa kuacha watazamaji wetu na burudani. Nami nawaambia hapana shaka. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, asante sana kwa kuwa nami.